Mwandora. Pole sana Mwandora. Inaonekana ni jinsi gani hujakomaa kwenye dawa. Unashindwa hata kujua dawa ya kumtibia mkeo. Ukiambiwa kaa na wakubwa hujishughulishi. Rudi nyumbani, mke wako ameshapona.
Nakuja.
Chezea nguvu ya kijiti. Kwisha habari yako Sandra. Sauda jamani ni kiboko. Nimetafuna tu mwisho wa siku nimeenda kung'oa goma. Kiulaini. Sasa kilichobaki hapa ni mimi kwenda kupiga hela na maisha mengine kuendelea. Msela nondo kivuruge.
Machibi, mimi nimelizia kuwa na wewe mpenzi wangu. Lakini hebu naomba nikuombe kitu. Unaweza kuacha hizo sigara unazovuta?
Oh, God damn it. God damn it. Sandra, mapenzi yana nguvu kubwa sana kuliko hata breakdown. Jambo ambalo wewe umeamua, ambalo umesimama kama hakimu kwenye maisha yangu. Kwa nini mimi niendelee kulifanya? Labda kwa nyongeza tu, kwa sababu wewe kama wewe umeamua mimi niache sigara, basi mimi nitaacha bangi, nitaacha na pombe pia, kwa kulithibitisha hilo.
Nimefurahi kusikia hivyo. Yaani ni kiasi kwamba unanijali, ninachokiongea unatekeleza. Kiukweli Mungu kanijalia mwanaume handsome sana katika maisha yangu. Na sijui hata ulikuwa wapi. Nahisi kama umechelewa kuja kwenye maisha yangu. Nakupenda sana Machibi.
Hichi kijiti noma. Yaani toka kuzaliwa sijai kusifiwa kwamba mimi handsome boy. Kwa mara ya kwanza naitwa handsome boy. We dada wewe, hebu jaribu kuwa mkweli. Kwa handsome boy gani jamani? Ah, ama kweli. Asante sana kijiti.
Baby, mbona upo kimya?
Samahani mpenzi wangu, nilisafiri kidogo kifikra. Si unajua tena niko na malaika.
Kiukweli kila nikijitahidi kufumbua mafumbo yako nahisi kushindwa, na hii yote ni kwa sababu ya misamiati migumu uliokuwa umeweza kuitumia katika sentensi zako. Pia bado sijasadiki vizuri maneno yako. Tafadhali Tamara, naomba uniambie ukweli. Hakikisho ya maneno yako ulioweza kuyaongea umeyapata wapi? Mimi ni ndugu yako, usinifiche.
Eni, nilikutana na mama Kabichi. Siku ile nilikuwa na wagewage sana, hivyo sikuelewa vizuri maneno yako, lakini kwenye kumbukizi zangu nakumbuka kuwa uliniambia shangazi yangu ni mtu hatari sana. Kivipi yani?
Oh, unataka kujua? Shangazi yako ni mchawi konkodi. Tena sio konkodi tu, gwiji la hapa kitaani. Ameshika bendera namna, ameinua juu bendera ya wachawi, akisema wachawi simama, wote wanamsikiliza yeye. Na sio kumsikiliza yeye tu, kamla nyama baba yako. Na sio baba yako peke yako, amewatafuna wengi sana katika ukoo wenu. Yaani yule shangazi yako hatari kweli.
Yaani akisema jua la kesho ulioni, ulioni kweli hivyo, namaanisha utoboi.
Lakini mbona anabisha sana? Na anasema kuwa babangu alikufa kwa shinikizo la damu.
Tamara, Tamara wewe, kitu usichokijua, wachawi ni wanajeshi wa kujitegemea, wana viapo vyao. Yaani hata kama umchome kisu au umlishe makaa ya moto, mchawi hawezi kukwambia akasema eti mimi mchawi hata siku moja. Huo ni mwiko kwao, iko ndio kiapo chao namba moja. Alafu sasa, kwa nini ujiulize katika hilo blangata lako hilo, kwa nini amenitoa enieni kwake na kwenda kuishi naye pale nyumbani kwake huyo shangazi yako?
Unajua hata mimi nashangaa.
Unashangaa na bado utashangaa sana. Shangazi yako anataka kumtoa kiko enieni ili awe mkubwa katika himaya ya wachawi. Kwa hiyo msipoangalia enieni anakufa, anakufa yule.
Mama Sara, wewe umejuaje hayo? Ni mambo mazito unajua.
Ah, Tamara, ongea na watu vae viatu. Mimi ni zaidi ya binadamu. Mimi ni Zuchu Zuhura, kiboko ya vigagula, tena nawavisha vikaptula, na wakalisha wachawi wa bara na wa pwani. Tamara, na hivyo ulivyonona, muda si mrefu utaliwa nyama, maana nyama yako ni tamu sana zaidi ya kitimoto.
Mungu wangu. Mama. Mama yangu mimi? Hapana Tamara. Hivi ni kweli hichi kitu ambacho nilichokisikia katika ngome zangu za masikio? Au nitakuwa naota Tamara? Nitakuwa naota eh? Hivi kweli mimi mama yangu mimi?
We kahaba. Ina maana huu kahaba wako kufanyia huko nje, umeona haitoshi ukauleta kwa mwanangu Enieni. Siku nyingi tu nakuona, yani nakuona kabisa una viashiria vya kumtaka Enieni. Sasa sikiliza nikwambie, hapa kwa mwanangu sitaki. Nenda huko na laana zako, maana una laana wewe. Yaani una laana ya kutembea na baba yako mzazi, na ndio maana.
Lakini shangazi,
Hakuna cha lakini. Unataka kumpa magonjwa gani? Yaani unataka kumpa magonjwa gani mwanangu? Ngoja nikunyooshe wewe. Maana wewe unaonekana umezoea umalaya. Sasa umalaya utakuleta kwangu. Shezi mkubwa. Naye kazi kujibobotesha tu. Hebu twende huko.
Karibu sana Machiga. Hapa ndo nyumbani, jisikie kama upo kwako vile. Na nikutoe hofu mpenzi wangu. Muda wote unaotaka kuja wewe karibu sana. Na pia kama ikitokea ukaleta hiyo barua, basi barua hiyo hiyo itakuja kusomewa hapa hapa.
Oh, gademi. Gademi Sandra. Asante sana kwa kunikaribisha nyumbani kwenu. Nimefurahi kufika hapa, lakini nadhani sio muda sahihi wa mimi kufika hapa. Tena ukizingatia ni nyumbani kwenu, ndani kwenu, kwenye nyumba ya mama yako. Haipaswi. Itakiwa mimi kutoa hapa nikupeleke wewe nyumbani kwangu, kwa sababu mimi pia na kwangu. Lakini akijaribika kitu, nimefurahi. Nashukuru sana.
Ondoa hofu bwana.
Habari yako?
Twende huko. Mimi sipendi
Wewe mama, wewe. Mama, sikiliza nikwambie. Kukaa kwangu kimya usichukulie kama unaniweza. Naomba umuache mume wangu kabla sija kuchukulia hatua za kinidhamu.
Unasemaje wewe mwenye tumbo kama chogochemba? Huyu yupo kwenye uchunguzi wa mizimu. Tena wewe Suzi, toka uje kwenye maisha ya mwanangu umekuja na mikosi. Mwanamke, toka uingie kwenye familia yetu shida tupu, hatupati chochote, riziki zote zimefunga, unanuka shida.
Bora mimi nainuka shida kuliko wewe unanuka shena la uchawi. Unafikiri sijui?
Nywele zangu zinanisisimka. Alafu hii hali sio mara ya kwanza kunitokea. Kama kuna kitu kibaya hivi.
Sandra, punguza uoga. Sidhani kama kuna kitu kibaya chochote kile, kwa sababu mimi sijasikia chochote na wala sijapata hisia chochote kibaya. Mimi nadhani huo ni uoga tu, kwa sababu tupo nyumbani kwenu, lakini kama ungekuwa kwangu yote usingehisi.
Labda.
Ndio hivyo.
Wembwa, unanitukana mimi wewe? Kima mkubwa wewe.
Kima shangazi yako. Nimechoka na manyanyaso yako, fala mjinga wewe. We. Naomba usiniguse. Maana shetani wa kifo tayari kashaniandama. Hebu jaribu uone. Yaani fanya kama unanigusa alafu uone mama kitu nitakachokufanya. Mama, mwache mwanangu. Mama. Mama.
Mizimu, kama mlivyotuagiza, nataka huyu Sara ajinyonge mwenyewe bila mimi kuingiza mkono wangu. Tafadhali naomba huko aliko ataharuki saa hizi ili ajitoe uhai mwenyewe.
Kwani mimi nataka kufanya nini?
Yaani wewe kazi yako kuniharibia tu mimi mambo basi. Kila ninavyojaribu wewe unakuja unanisitua ili iweje? Unanishtua shtuaje kwanza kwa mfano? Oho, Zuchu Zuhura nakujua. Yaani mtoto umenishinda ila wewe. Ah.
Sura mbaya.
Toka.
Mama aufi. Aufi.
Sifi. Mimi sifi mwanangu. Sifi kweli. Kweli mimi sifi. Mimi siwezi kufa. Mimi siwezi kufa.